Mwambie Bwana, nisaidie niondoe kila negative energy iliyoko ndani yangu, wasiwasi, mashaka, sijui chuki, wivu, husuda, vitu kama hivyo. Mwambie Bwana, niondolee ndani yangu. Watu wengine mna tabia ya mkikutwa na mambo mnayaweka ndani. Usiweke ndani yako, yakabili. Kama ni mtu amekukosea, face that person, talk to that person. Kama mtu amekukwaza, mface, mwambie hapa mi sijapenda hichi, myaweke sawa. Haleluya! Kuliko kukaa na hasira ndani yako. Niamini mimi, usipomsamehe mtu leo, alafu mbaya zaidi unakuta huyo mtu uliomweka ndani yako hana habari. Yaani mnaweza mkaa mnaishi, wewe unafanya jambo, wewe unadhani kwamba unafanya sawasawa, kumbe mwenzio anakwazika. Kwa hiyo huyu anayefanya hana habari. Kwa hiyo kesho atakuja atafanya the same thing, kwa sababu hana habari kwamba wewe unakwazika. Kesho tena maanake utakasirika, kesho kutwa tena tarudia. Niamini, kadri unavyozidi kufanya na wewe unaweka ndani, iko siku hiyo chupa itajaa, na ikijaa utalipuka, na ukilipuka utafanya mambo mabaya zaidi. Kwa ni bora kukaa na mtu na kuyasawazisha, bwana, hichi unachokifanya mimi kwangu kinanikwaza, au yani mtafute suluhisho. Msimpe nafasi adui, tusimpe nafasi adui. Haleluya.
Amen.
Hebu pia tujitahidi kutengeneza, haleluya, yale mambo ambayo yanasumbua mioyo yetu, tuondoe chuki, usuda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuanze, kuna watu ambao walitukwaza mpaka tumewablock kwenye simu zetu. Hebu tuanze kutengeneza. Haleluya, haleluya.
Amen.